Watanzania wenzangu, viongozi wa chama, wanachama wa Dar es Salaam, wa Chadema na wa nchi nzima, Watanzania wote wanaotuangalia, naomba nitumie dakika chache nilizopewa ili kuzungumzia swala ambalo tusipolifanyia kazi sawasawa litaivunja nchi yetu vipande vipande. Nataka nizungumzie utaratibu wa katiba mpya. Wote mnafahamu swala la katiba mpya tumelipigia kelele miaka mingi sana. Wote mnafahamu tumetungiwa sheria, na tumetungiwa sheria kwa sababu wale ambao tunataka mabadiliko ya kweli hatutoshi bungeni. Tumetungiwa sheria ya hovyo ya namna ya kupata katiba. Tukiendelea na utaratibu tuliowekewa, hatutapata katiba mpya, na hatari iliyoko mbele yetu ni nchi hii itavunjika vipande vipande. Kwa ndugu zangu, naomba tusikilizane, nizungumze haya masuala muhimu kwa taifa letu. Nianze na utaratibu ambao umewekwa na sheria ya mabadiliko ya katiba na nini kifanyike ili tuwe na utaratibu mzuri zaidi wa kupata katiba itakayokuwa bora, katiba itakayojali, itakayojibu matakwa na maslahi ya Watanzania. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ni je, tuna nchi ngapi? Tuna nchi ngapi katika hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Jambo la pili ni je, tuna wakuu wa nchi wangapi katika hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Jambo la tatu ni je, tuna maamiri jeshi wakuu wangapi katika hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kimsingi ndugu zangu, swala ni je, tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi moja au tuna kiini macho tu kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na hili swala ndugu zangu linahitaji kujibiwa katika sheria ya mabadiliko ya katiba. Sheria ya mabadiliko ya katiba itujibie maswali haya. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya sasa inasema kwamba Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Hata hivyo, katiba ya sasa ya Zanzibar baada ya mwafaka wa CUF na CCM inasema Zanzibar ni nchi moja kati ya nchi mbili zinazoitwa Jamhuri ya Muungano. Tunataka tujue tuna nchi moja au tuna nchi ngapi? Pili, wakati katiba ya sasa inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mkuu wa nchi, katiba ya Zanzibar iliyozaliwa na mwafaka wa CCM na CUF inasema Rais wa Zanzibar ni mkuu wa nchi ya Zanzibar. Tunahitaji katiba mpya. Mchakato wa katiba utujibie hivi tuna wakuu wangapi wa nchi? Tatu, wakati katiba ya sasa inasema kwamba masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya ulinzi na usalama ni masuala ya muungano, na mkuu wa majeshi, amiri jeshi ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Zanzibar tunayozungumza inasema rais wa Zanzibar ni kamanda mkuu wa kitu kinachoitwa idara maalum, ni majeshi, wameanzisha majeshi. Tano, nachotaka ndugu zangu kusema ni kwamba kwa vile mabadiliko ya katiba ya Zanzibar yanafumua muungano, yanafumua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na CCM imenyamaza, sisi wa Tanzania Tunaomba tudai kwa nguvu zetu zote tupewe haki ya kuamua hii Jamhuri ya Muungano ni nchi moja au ni nchi ngapi, na namna ya kutupa haki hiyo kabla hatujafanya jambo lolote ni kuwa na kura ya maoni, ili wananchi wote kwa pamoja, kwa umoja wetu tuamue, je, kilichofanyika Zanzibar ni sawasawa au si sawasawa? Wananchi tuamue, tunataka kuendelea na kiini hiki au tunataka tuendelee tuanze na utaratibu mpya. Tupate kura ya maoni itakayoamua nini hii nchi iwe. Hilo ni jambo muhimu sana, linahusu uhai wa hili taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nizungumzie mawili ya haraka haraka. Kwa utaratibu wa sasa wa sheria ya mabadiliko ya katiba, kama tutaendelea nao, Bunge la Katiba litakalounda katiba mpya litakuwa